Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya habari hizi. Fahamu fika kwamba mambo yanazidi kuchemka sana, ambapo Junior atakuja kuweza kupata masaibu makubwa. Sasa hivi anazidi kuangalia threats, lakini hajaanza kuzifikia vizuri na kuweza kuzirekebisha. Fahamu fika kwamba Trisha alikuwa ameweza kumuonya na kumwambia kwamba achunge sana Hakimu. Ndiyo, Trisha aliweza kuambia Junior kwa parables, lakini fahamu kwamba Trisha huenda ako right, maana huyu jamaa Hakimu kuna vile ameanza kumsogelea Becky, na hii inaonyesha hadharani kwamba mpango wake ni kuweza kuhakikisha anaweza kutaka kufall in love na Becky, na ndiposa anazidi kutumia mbinu zake zote kuhakikisha kwamba anajaribu kumuingiza Becky box. Ingawa jamaa huyu ni mjanja, anatumia tactic ambayo ni very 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 funny. Hii naisema ni funny sababu ni kitu ambacho hata wewe huwezi dhania. Jamaa huyu ndiye anajifanya ni mzuri, lakini ana njama moja kwa Becky, na hii njama, mpenzi mtazamaji, tunazidi kuingoja. Lakini toa maoni yako, dhania kwamba inapaswa pia jamaa huyu aanze kumkatia Becky ndiposa kipindi izidi kuleta utamu, ama unadhani kivipi mpenzi mtazamaji? Toa maoni yako, sababu tunafahamu kwamba kipindi ndiposa ikuwe tamu, angalau kukuwe na watu wawili ambao wanapigania msichana mmoja, na hii basi inafaa Becky aweze kupiganiwa na Junior pamoja na Hakim, ndiposa tuone mapenzi ikizidi kunoga. Sasa hapo ndipo tunazidi kungoja zaidi.